Wangwana, nataka tuongelee hiyo story ya IShowSpeed visit ambayo amepiga Kenya. So for those 2 days ambazo IShowSpeed amekuwa Kenya, obvious wa Kenya walimimpress venye inafaa, like ile tu welcoming. Unajua kwanza kitambo Kenya wanakuanga, Kenya inajulikana kama welcoming country. Unaget? Mkenya ni yule mtu atakukaribisha, akupatie food kama wewe ni mgeni. Like Wakenya tunajua ku behave ikifika ni kwa wasee wa nje. Unajua hatupendangi kujichomea. So hiyo ndio maana wasee wa nje wanapenda Kenya. Unaona? So IShowSpeed akikuja Kenya, obvious blacks wa huko America walikuwa wanajua huko, yaani walikuwa wanangoja hii Kenya wajue, waone Wakenya watachukuaje IShowSpeed. Na hivyo venye walikuwa wanatarajia kuona ndivyo ambavyo waliona, because Kenyans walimpress IShowSpeed venye inafaa. Pia president akasema ni aje IShowSpeed nakukaribisha. But kulikuwa na fununu fulani ati President William Ruto anajua IShowSpeed, na sasa IShowSpeed hamjui.
Jambo IShowSpeed. Welcome to Kenya. Karibu Kenya.
Ruto. Who is Ruto?
Yeah, hivyo ndio mimi nilisikia. Mimi sijui, but ni nini? Okay, mimi nimesikia hivyo ati President William Ruto anajua IShowSpeed, lakini IShowSpeed hamjui. Yeah, so nilikuwa nawaambia hivi, ya, for those 2 days ambazo msee amekuwa Kenya, like Wakenya wamemimpress a lot. Na hiyo inafanya mademu wa Kenya wanasikia vibaya.
Yo! After seeing Speed in Kenya, I can confirm fully with my chest that haki kuna watu wenye ni tu special. You guys are idolizing someone to a point that mnamwambia, "Take my kidneys, take everything, nichukue hata mimi nimalize." Gosh, these are people that we are meant to put our whole strength and everything in. Doesn't make sense. Lazima mkuwe tu special because what?
So ladies, naona mmejam tu sana hapo kwa mtandao mna
Mnakasirika na hata the main goat hajakam. Ronaldo hajakuja, Messi hajakuja.
No, no, because what do you mean at the Kenyan president has welcomed IShowSpeed?
Unaona, mademu wa Kenya wamejam, wamejam vibaya sana mpaka wanaona hiyo African visit ya IShowSpeed hata hakufaa kukuja Kenya. Na unajua sababu ni gani? Stick to the channel nikupeleke na mtaratara.
Connecting, connecting.
So apparently, some girls in Nairobi are making fun and bashing guys who went out trying to meet IShowSpeed. Ati why would a grown-ass man be chasing a small boy up and down, left and right? This small boy is greater than your father. This small boy you are calling a small boy has more money than your entire generation. This small boy has shown us what success is, but your father has failed to show you and your entire family members what success is. No, you compare the small boy to your parents? So, do you still want to make fun of us who are trying to chase greatness, not failure like you? Or some of you have normalized poverty and failure in life, that when you try to see, why? When you try to see a young guy out here trying to get great because he has seen somebody either younger than him who has already made it, but your father failed to make it, you can't relate, because if your father made it, you wouldn't be bashing, you would understand. But yeah, I understand you guys are just mad because we guys are not giving you the same attention that they are giving Speed. And if you are really to notice, yeah, guys nowadays don't chase girls the way they used to. Girls now, sorry, guys nowadays don't give attention to girls the way they used to, because you guys have shown us that you don't need a nigga, you don't need a guy, you don't. Da, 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 da. Now when we try to pull back and chase what is important, if we try to chase money, we try to chase greatness, we try to chase status and big things, things that are actually more important, now you are mocking us for trying. What do I know?
If you're one of those people who are saying that people were simping for IShowSpeed, that grown-ass men were simping for IShowSpeed, if Bruno Fernandes were to come into the country, bro, the things I do, bro, they'd not be televised, man.
So mademu wamejam na hii story sana kwa sababu a 20 years old boy, a 20 years old man boy, yeah, ati amekuja kugrab attention ya wanaume wenye wako above 30 mpaka wanakimbizana kwa barabara wakienda kufuata ile gari ya IShowSpeed wakifuatana na nduthi.
Uliona vile jana mtu wako alikuwa happy akikimbililia kuona IShowSpeed?
That is the kind of happiness you'll never be able to give him. He does not like women. Your man is poor girl. Kuna watu wameteseka kwa hii maisha, lakini mtu wako kushinda amekimbishana na mwanaume siku mzima. He takes the trophy. Hey! Wah!
Kama kuna kitu moja inakuanga na wanaume, na hii ni ukweli kabisa, like wanaume wanapendanga mali kwenye, wanaume wanapendanga mali kwenye, okay, wanaume tunapendanga mali kwenye tuko wase wengi, sawa sawa, tunapendanga mali kwenye mali tuko wase wengi, alafu tuna shout, una get like kuna kuanga tu na ile mwanaume kusupport mwanaume mwenzake. Kwa wanaume wote ambao najua 99% wenye mimi najua, unafurahianga kuona achievement ya msee, like ya mwanaume mwenzako, una get? Kwa hao wenye wapendi kuona achievement ya watu wengine siwajui, lakini kwa watu ambao mimi najua, wanaume ambao mimi najua, mwanaume ni ule msee mwenye anapenda kuona achievement ya msee mwenzake. Unaona venye football inakuanga, like msee kama msee anaweza toka kwa nyumba aende watch game, game iko maybe saa 4 inaisha saa 6. Unaona msee anatoka kwa nyumba saa 6 usiku anaenda kuwatch game. Una get? Like wanaume wanapendanga kwenye kuna ataka, yani wanaume wanapenda tu kwenye kuna wanaume. Una get? Hivyo ndio iko. Ndio unapatanga msee maybe ako na DS kwa nyumba lakini hawezi watch game kwa nyumba. Lazima aende kwenye kuna wanaume wenzake tubishane na huko hivyo. Una get? But sasa hii story ya IShowSpeed imefanya mademu wanasema wanaume wana simp. Unaona? Like wanaume wana simp na si ati wanaume wana simp. Okay, mbona wanaume wana simp kulingana na mademu? Mademu wanasema wanaume wana simp kwa sababu venye IShowSpeed alikuwa, watu walikuwa wanakimbia kupata autograph ya nani, ya IShowSpeed. Hiyo ndio ilikuwa inafanya mademu wanashangaa, huyu IShowSpeed ni nani?
Speed has shown your pillar of strength, they're dick suckers. Men, you see men. Wengine hadi wanapiga soma juu ya basi. Men, you see men. Men are what who they claim women are. Niggas are dick suckers. Your pillar of strength ako hapo anapiga soma akishout speed, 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 speed.
Ni nini kwa imeendelea? Ati speed. Hold my hand. Mpaka mnamuuliza hold hand. Kumbe mnakuwaga affectionate. Wasichana jana walikuwa wamedhani nyinyi mko so nonchalant. Kumbe mlikuwa huko kwa speed shalanti. Tusione mkiongea hii mwaka mka hivi. Pim. Mambo ya head of household. Pillars of strength. Pim. Tusisikie mnaongea. Kwa sababu mumefungua hii mwaka. Yo.
Unaona? Ni venye tu madem hamuelewangi Kristo. Hata ni venye tu unajua wanaume najua kuna ati okay. By any chance najua kuna wase wana, wako na, kuna mademu wenye wako na machali wana watch ball. Una get? Na kuna wana, yani like ni hivyo. Unaona? So mwanaume mwenye ana watch ball na dem mwenye hata hajui football siku ya AFCON, AFCON inaendelea by the way. Siku ya AFCON ama siku ya game unapatanga mdemu amesema ni aje twende tu watch game. Juzi tu kumekuwa na game hapa hivi Kasarani. So unaenda na mdemu kuangalia game match, mtu atashinda amekuuliza maswali. Unajua huyu ni mtu mwenye hata hajui football ni nini, hata watchingi game. Unaona? So huyu ni mtu mwenye hajui football, hata hajui Cristiano ni nani. Venye Cristiano ni celeb, unaona? Venye tu IShowSpeed ni celeb hivyo. Kuna wase wenye hawajui IShowSpeed ni nani. Okay, siwezi sema mademu wako na wivu ama wako na chuki, ni kwa sababu hawajui IShowSpeed ni nani. Unaona? Na ukiona msee anakufuatilia sana, like IShowSpeed ako na mafans. Unaona? Na mara mingi si ati unafuatanga msee juu unataka kukua kama yeye ama unataka kufanya nini. Una get? Like unafuata msee kwa sababu unataka tu ile design ya hata tu kupiga picha tosha. Unaona? Wacha tu niende nione ule msee. Unaona? Hata kama mjui, okay, wacha niende niangalie huyu msee ni nani mwenyewe wasee wanataka kumuona hivi sasa.
Wasi wanataka kumuona hivi sana. Ndio maana nimewaambia. So IShowSpeed ni kama football. Unaona? Ni kama football. So wanaume wanajua football vizuri sana. So wanaume wenye walikuwa pale, madada zetu wale wanajua IShowSpeed na wanajua like okay, hakuna kitu imewasaidia kwa life, but ukiona idol wako utaenda. Wacha niwapatie mfano. Unaona siku yenye ya AFCON, yeah? Maybe unajua AFCON kama ingekuwa Kenya tuna host World Cup, sidhani kama kuna mwanaume atangekuwa analala kwa nyumba. Ile hizo magame za kwanza kwanza maybe wamekupangia game tuseme kama ya Argentina versus Portugal. Una get hizi timu kubwa kubwa mazee, like tuko hivyo. Unaona, so madem nyinyi tu mtuelewe, si ati tulikuwa tunajaribu kusimp, si ati wanaume walikuwa na simp. Ni kutaka like hakuna kitu yenye inasaidia wasee, yes, lakini kuna tu ile relief yenye msee unapatanga. Una get? Hiyo ni kama kupatana na idol wako. So ni venye tu madem nyinyi mnapanga vitu zenu huko, mnajua like ni kama venye madem mnang'ang'anianga sijui ni wig, kufanya sijui ni makeup, kufanya inaitwangaje pedicure, sijui manicure hizo. Unaona? Yeah, so wanaume iko hivyo na hivyo ndio tunapenda kufanya na hivyo ndio tunafanya. Okay? Yeah, hakuna kusimp, tulikuwa tunasimp. Hakuna kusimp wanaume wana sasa unasimp aje sababu? Kwa sasa unasimp. Yeah. Yeah. I think nimeeleweka. Yeah, I think nimeeleweka. Kama uko na swali uliza saa hii saa hii utapatana na jibu. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Adios muchacho.